Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumsalimia ukti wetu kama ilivyo kawaida, dada yetu katika imani, mashallah, nimekutembelea tena leo hapa kwako na mengi ya kukuuliza, lakini kwa sababu nikiuliza mengi sana nitakuchosha dada yangu. Mimi nina moja tu nataka nikuulize, kwa sababu tayari tunasikia kuna Allah, na kama kuna Allah tuliokuwa wengi wetu hatumjui Allah. Sasa kwa sababu Allah amekuchagua, alhamdulillah, unatusafisha kwa kweli, unatusafisha nafsi zetu na unatuweka vitu katika imani zetu. Sasa ikiwa kama wewe dada yetu ambaye Allah amekuchagua na amekupendelea hii nafasi, kwa sababu unatujuza mengi sana katika dini yetu, hivi utamjuaje Allah kwa alama zake?
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote ndugu zangu, karibuni sana na nashukuru kwa kuona naweza naweza mkashia na mimi katika baadhi ya masala na tukaweza tukayaongea na tukapata faida sote, mimi na wewe pia, kwa sababu unapoongea katika masala hayo ina maana mimi mwenyewe yananihusu na wewe yanakuhusu na mwingine yote yanamuhusu. Swali lako ulioniuliza, utamjuaje Allah kwa alama zake? Wallahi swali hili wewe mwenyewe tu ni jibu tosha. Wewe mwenyewe ulioniuliza swali hili ni jibu tosha kuwa utamjuaje Allah kwa alama zake. Uwepo wako wewe tu tayari ushamjua Allah kwa alama zake. Na ukisema Allah, tunasikia kuna Allah. Hauwezi kusema tunasikia, tunasema kuna Allah. Allah yupo. Kwa sababu kama Allah yupo, na Allah ndiye ametuumba, na yeye ndiye atakayetuhukumu, na yeye ndio kila kitu katika maisha yetu. Utamjua Allah kwa alama zake. Kwanza uwepo wako wewe, ulikotoka wewe, katika maji dhalili kabisa, ambayo maji yale hata nikiyachukua nikiyatia kwenye glasi, nikamwambia huyo msomi wa degree ambaye amesoma ma university mawapi mawapi, akanitolea, bwana, haya maji yalokutanika baba na mama, hebu maji haya niyaweke katika glasi au kwenye kisahani, niseme jicho litatokea hapa, mguu utatokea hapa, mkono utatokea hapa. Hizi zote ni alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Uwepo wako wewe, wewe ni mwanadamu na mimi ni mwanadamu. Sisi tumeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya udhalili kabisa. Tumetoka katika maumbile mawili ya baba na mama, endapo mpaka sasa hivi tumefikia hapa. Hapo ulipo mwenyewe hujijui umetoka wapi, unakwenda wapi na unafanya nini katika ardhi hii. Kwa hivyo kama hujijui, kwa sababu gani nasema hujijui? Kwa sababu wewe mtoto wako unamzaa, hujui siku gani, saa ngapi ameingia katika tumbo lako, na hujui ameishi vipi katika tumbo lako, na siku anatoka, siku ambayo Allah mwenyewe ameikadiria ya kutoka wewe kuja katika ulimwengu. Unazaliwa tu unakuta tayari Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha yaandaa maziwa ya mama, tayari kifuo kina tayari kina chakula. Hizi ni alama na ni kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Ni alama kubwa sana za kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia wewe mwenyewe mwanamke ulivyo, kila mwisho wa mwezi mwanamke yeyote kuna kitu anakutana nacho. Kidonda hicho anachokutana nacho mwanamke huyu, kidonda hicho hajapigwa, hajaumizwa, lakini anapata kidonda hicho, na hicho kidonda kinatoa harufu kiasi kwamba wewe mwenyewe unashindwa kuvumilia. Hizi ni alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu kwa muda ule anakufanyia service mwanamke wa Kiislamu. Bila kufanyiwa service mwanamke wa Kiislamu huwezi ukakaa ukasurvive vizuri na ukaishi vizuri. Hizi ni alama za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni alama nyingi sana za kumjua Mwenyezi Mungu. Sio Mwenyezi Mungu tunasikia Mwenyezi Mungu yupo. Mwenyezi Mungu yupo, na Mungu atalipa na Mungu atahukumu. Sawa ndugu yangu. Halafu lingine, wewe mwenyewe angalia hizi kucha. Kucha zinakuwa.
Sawa? Ingekuwa ni sio alama za Mwenyezi Mungu, hizi kucha zingekuwa zinapitiza mpaka chini, meno yangekuwa yanatoka mpaka chini, macho haya manyusi yangekuwa yamejaa kwenye uso, manywele yangeteremka katika mwili wote. Lakini mwangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake na mpango wake alioukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyusi kaziweka kwenye alama yake, nywele kaziweka kazizuia kwenye alama yake, kope kaziweka kazizuia kwenye alama yake, meno ameyazuia kwenye alama yake, maziwa kazuia kwenye alama yake, kila kitu amekizuia kwenye alama yake. Lakini leo hii, zama hizi, wanawake wa Kiislamu wanakwenda kuongeza makucha, wanakwenda kuongeza makope, na ndiyo maana wanasababisha maradhi ya makansa. Wanachukua kioo katika mboni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetengeneza, na hujui Mwenyezi Mungu ametengeneza katika material gani. Katika hii mboni ya macho unakwenda kuweka nani, unakwenda kuweka nini? Kioo katika yale macho. Hizi ni alama za Mwenyezi Mungu, na watu watakwenda kuulizwa. Na Mwenyezi Mungu amekuumba wewe na nywele za kipilipili, unakwenda kuweka manywele mengine kama shetani. Mwenyezi Mungu atakwenda kukuuliza, ndugu yangu katika imani. Alama za Mwenyezi Mungu, wewe tunaanza na wewe uliokuja kuniuliza, wewe tu tosha ni alama kuwa Mwenyezi Mungu yupo na atalipa na atahukumu. Sauti yako unavyoongea, unajua ni kuna maiki gani, spika gani ametumia Mwenyezi Mungu kuiweka katika mwili wako ikawa inatoa sauti. Leo hii ukipata kifua tu sauti haitoki. Kama ni sauti yako itoe basi. Kwa hivyo ndugu zangu, alama ya Mwenyezi Mungu ni wewe mwenyewe. Kwanza tunaanza na wewe, hapo hatujaenda mbali. Alama za Mwenyezi Mungu zipo. Kwa hivyo ndugu zangu, tuacheni kiburi, tuacheni dharau, tunatakiwa tuwe na adabu na tunatakiwa tumheshimu Mwenyezi Mungu na tumtegemee, kwa sababu Mwenyezi Mungu wewe mwenyewe ni mawaidha tosha. Asitokee hata ustadhi au ustadhati akakupiga mawaidha kuwa Mwenyezi Mungu, wewe mwenyewe ni alama, ni alama kubwa ya kujua Mwenyezi Mungu yupo. Unaamka asubuhi, unatembea, unakula, unakunywa. Kitu gani kinakufanya wewe utembee, ule, unywe? Na kitu gani kinakufanya wewe mipango yako unaipanga chumbani na mke wako? Kesho tunafanya hivi, lakini kesho hiyo hiyo Mungu anaibadilisha. Kesho hiyo hiyo mnafika akhera mara moja. Kesho hiyo hiyo mtu anakuwa mlemavu. Kesho hiyo hiyo mtu anamuasi Mwenyezi Mungu katika mambo ambayo hajamjua Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo binadamu hata wanapofanya maasi wanajificha chumbani, lakini kumbuka, unajificha chumbani, unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujificha chumbani unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unaogopa watu, haumuogopi Allah, kwa sababu Allah anakuona. Kwa hivyo tumcheni Allah, tumwogopeni Allah na tumheshimu Allah, na hizi ni alama zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, nafikiri umestafidi katika swali ambalo umeniuliza.